Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili. Wa kwanza ni Sebastian Thomas miaka 37, huyu ni dereva wa gari mkazi wa eneo linalojulikana kwa jina kwamba ni Isanga lililoko hapa jijini Mbeya, na wa pili ni Sylvester Mashaka Mashauri miaka 40, mkazi wa Iganzo jijini Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na silaha ambayo ni bunduki aina ya shotgun yenye namba za usajili namba C 32880 9 na ambayo walikuwa wakimiliki bila kuwa na uhalali wa kuwa nayo hiyo silaha. Mtuhumiwa Sebastian Thomas miaka 37 ambaye nimemtaja alikamatwa akiwa na silaha hii akiwa ameificha nyuma, kwanza akiwa ameweka kwenye mfuko wa sandarusi na akiwa ameiweka nyuma ya kiti cha dereva kwenye hiyo gari aliyokuwa anaendesha yenye usajili namba T 844 DME aina ya Tata inayofanya safari zake kati ya Mbeya kwenda Chunya. Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya kukamatwa na askari kwenye kizuizi cha polisi alieleza kuwa amepewa silaha hiyo na mtuhumiwa ambaye anaitwa Sylvester Mashaka Mashauri kwa ajili ya kuipeleka huko maeneo ya Chunya kufanya shughuli za ulinzi kwenye machimbo ambayo ni kampuni za ulinzi ambazo zinalinda kwenye machimbo ya uchimbaji wa dhahabu, jambo ambalo sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya haturuhusu kuwepo kwa shughuli za kuazimishana silaha katika mtindo huu ambao haufuati sheria za umiliki wa silaha. Sambamba na taarifa hiyo, pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu anaitwa Lugano Tuntufye mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni mkazi wa RRM Iromba jijini Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na silaha aliyoiba aina ya bastola blowing ikiwa na risasi zake 9 kwenye magazine. Hii silaha katika uchunguzi wa awali imebainika kwamba ni mali ya Saidi Musa Mwatuka mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Awali tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 huko eneo la PM Hotel lililoko katika jiji la Mbeya kwenye maeneo ya Nane Nane, Saidi Musa alitoa taarifa ya kuibiwa kwa pisto hii ambayo ilikuwa ameiacha kwenye gari aina ya Subaru yenye namba za usajili namba T 410 DYB. Na baada ya kuwa ametoa taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza msako mara moja na hatimaye kufanya ufuatiliaji, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024 huko maeneo ya Nane Nane jijini Mbeya, mtuhumiwa aliweza kukamatwa akiwa na silaha hiyo pamoja na risasi zake ndani ya magazini zikiwa zote 9. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi ili kujua ni kwa nini alifanya hivyo na alikuwa anataka kwenda kuitumia wapi. Aidha, katika kukabiliana na uingizwaji wa bidhaa za magendo nchini, jeshi la polisi pia kwa kushirikiana na maafisa wa bodi ya sukari nchini tuliweza kufanya msako na operation mbalimbali katika maeneo ya jiji la Mbeya, ambapo mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mpaka kuelekea mwezi wa 8 mwanzoni tuliweza kukamata kiasi cha kilogramu 420 za sukari zilizoingizwa nchini bila kutoka nchi jirani bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo watuhumiwa waliokamatwa katika operesheni hiyo, wa kwanza ni Oria Mwakaserema mkazi wa Mwakibete, wa pili ni Anyosisie Mwambona mkazi wa Iromba, wa tatu ni Fredi Nyangalima mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, na Itika Mwanyura mkazi wa Foresti, na wa mwisho ni Jeni Seme mkazi wa Isyesye jijini Mbeya.
Taratibu za kisheria zinaendelea kukamilishwa dhidi ya watuhumiwa hao waliokamatwa kuhusiana na uingizwaji wa sukari hii kwa njia ya magendo, ili baada ya kukamilishwa kwa taratibu hizo basi wataweza kufikishwa mahakamani. Sambamba na hilo, pia katika kuzuia na kudhibiti ajali za barabarani, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa mwezi wa 7 mwaka 2024 jumla ya makosa 8968 yaliweza kukamatwa. Kati ya hayo magari 7149 na pikipiki au bajaji 1819 ziliweza kukamatwa. Pia jumla ya madereva 26 walifikishwa katika mahakama kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani kwa kuendesha vyombo vya moto kwa uzembe na kuhatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara, na dereva mmoja amefungiwa leseni yake ya udereva. Lakini pia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka 2024 tumeweza kukamata watuhumiwa 23 ambao walikamatwa wakiwa wamepatikana na madawa ya kulevya na aina ya bangi wakiuza, na wengine wakiwa wanatumia, na wengine wakiwa wanasambaza dawa hizo za kulevya. Na hivyo tumeweza kukamata kilo 15 pamoja na gramu 368. Hizi zimekamatwa na taratibu zinakamilishwa kwa hao watuhumiwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Lakini pia kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka 2024 jumla ya kesi 844 ziliweza kufikishwa katika mahakama mbalimbali, na kati ya hizo kesi 159 ziliweza kupata mafanikio, ambapo watuhumiwa waliokamatwa waliweza kutiwa hatiani kwa kuhukumiwa vifungo mbalimbali. Wengine walikwenda jela, ikiwemo kifungo cha maisha na miaka 30 jela kwa baadhi ya watuhumiwa. Kwa hiyo kesi 685 zipo katika hatua mbalimbali kwa ajili ya kumaliziwa.